Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-bashir an-nadhir والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Amin. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Usulul Iman fi Dawi al-Kitabi was Sunna, kitabu ambacho kimeandikwa na An-Nukhbatu min al-Ulama, kikundi cha wanawazuoni, na tumekomea mara ya mwisho katika al-faslu al-awwal tauhidur rububiyya, wakiwa wanazuoni hao wanazungumzia au at-tauhidur rububiyya al-mabhathu al-awwal, katika kipengele cha mwanzo katika nukta hiyo, maanahu, maana yake tauhidur rububiyya ni nini, wa adillatuhu, na dalili zake ni zipi, min alkitabi was sunna, kutoka kwenye kitabu ambacho ni Qur'an, kadhalika na katika sunna ambazo ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal aqli, vile vile na akili, wal fitra, na maumbile. Tukaona baada ya hapo an-nukhbatu min al-ulama wakatueleza ni nini tauhidur rububiyya kilugha, kisha wakatueleza ni nini at-tauhidu al-uluhiyya ar-rububiyya kiistilah, kisha baada ya hapo ikaja sehemu ya pili adillatuhu, dalili zake, wakaanza kuzitaja. Tukaona dalili katika Qur'an, kadhalika vile vile bau wakataja mina sunna, dalili katika sunna. Kisha toka hapo tukaja katika sehemu ya jim, ikatajwa dalalatul aqli, dalili ya kiakili. Kisha baada ya hapo wakaeleza an-nukhbatu min al-ulama walinadhar fi ayati llahi walistidlal biha ala rububiyatihi turuqun kathira, na kwa kuzitazama aya alama mbalimbali za Allah, aya mbalimbali za Allah, walistidlali biha, na kuzitolea dalili ala rububiyatihi, kwa kuangalia aya mbalimbali za Allah, yani alama, ishara na dalili. Kuna njia nyingi wamesema an-nukhbatu min al-ulama bihasabi tanawu'i al-ayati, kulingana na aina ya zile aya. Kisha baada ya hapo wakatueleza njia ya kwanza katika njia ambazo yajulikana yafahamika, at-tauhidur rububiyya.
At-tariqu al-awwal, wakasema an-nadharu fi ayati llahi, ni kuangalia katika alama za Allah, fi khalqi nafsi al-bashariya, katika kuumbwa kwa nafsi ya mwanadamu. Kisha tukaona nukta hiyo, na leo tunaingia at-tariqu thani, njia ya pili. Wanasema an-nukhbatu min al-ulama, kikundi hicho cha wanawazuoni, an-nadharu fi ayati llahi fi khalqi al-kauni, kutazama katika aya za Allah tabaraka wa taala katika kuumbwa kwa dunia, katika kuumbwa kwa ulimwengu. Wa huwa ma yu'rafu bi dalalatul afaqi, na jambo hilo ni jambo ambalo lajulikana kwa jina la dalalatul afaqi, kuwatizama alama za Allah, ishara za Allah katika kuumba kwa ulimwengu. Wa hadhihi kadhalika ayatun, wanasema wanawazuoni hao, na hii kutizama katika ulimwengu, katika kuumba kwa ulimwengu, nayo vile vile hii ni alama mojawapo min ayati llahi alazima, katika alama nyingi za Allah zilizokubwa, adallati ala rububiyatihi, zenye kujulisha juu ya rububia yake Allah tabaraka wa taala. Qala Allahu taala, wanasema an-nukhbatu min alulama, amesema Allah taala, sanurihim ayatina, tutawaonesha aya zetu, alama zetu, fil afaqi, katika anga, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao vile vile tutawaonesha. Tutafanya hivyo hatta yatabayana lahum, mpaka itawabainikia, annahu alhaqu, kwamba hiyo Qur'ani aliyokuja nayo Muhammad ni haki kabisa. Awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid, je, kwani haitoshi kwa Mola wako kuwa yeye juu ya kila kitu ni shahidi? Ni aya hiyo katika suratu Fussilat nambari 53. Allahu Jalla wa Ala katika aya hii anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba atatuonesha sisi, atawaonesha waja wake wanaokubali na wanaopinga, lakini hasa kwa wale ambao hawajafahamu. Allah anamwambia tutawaonesha hao wanaokupinga hao, sanurihim ayatina, tutawaonesha aya zetu, alama zetu, miujiza yetu, fil afaqi, katika anga, wa fi anfusihim, na tutawaonesha miujiza yetu katika nafsi zao, alama zetu, ishara zetu. Tutafanya hivyo hata yatabayana lahum, mpaka itawabainikia annahu alhaqu, kwamba hiyo Qur'ani ni ya haki kabisa. Awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in qadir. Baada ya aya hiyo katika suratu Fussilat 53 wanasema sasa an-nukhbatu min al-ulama wa man ta'ammala fil afaqi, na mtu yoyote yule ambaye atazingatia fil afaqi, katika anga, katika ulimwengu, katika dunia, yoyote atakayezingatia fil afaqi, katika anga, wa ma fi hadha alkauni, na yale yaliyokuwemo katika ulimwengu huu, min samain wa ardhin, kuanzia mbingu na ardhi, Yoyote atakayezingatia ataona haya aliyoyazungumza Allah tabarak wa taala, na itambainikia wazi wazi ya kwamba maneno haya ya Allah tabarak wa taala ni ya haki kabisa. Waman taammala fil afaqi, atakayezingatia katika anga, katika anga Allahu jalla wa ala amefanya mambo makubwa ya ajabu, na ndiyo mara nyingine anahoji au nakutambia sisi, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufiat, hawaangalii kwenye mbingu vipi zimenyanyuliwa. Kwenye anga kuna muujiza mkubwa mno wa Allah tabaraka wa taala, na haya wanayaona zaidi wale wataalamu wa astronomy, wanauona ufalme na ujuzi wa Allah, wanaiona rububia ya Allah jalla wa ala aliyoitengeneza katika anga, namna alivyoweka manyota, namna alivyozipanga sayari, namna alivyoweka jua, nyota, mwezi na vingi vinginevyo ambavyo havionekani, na muujiza mkubwa ambao kwa macho hivi hivi huwezi kuona. Almuradi kuna muujiza mkubwa. Ndio wanasema an-nukhbatu min alulama wa man taammala fil afaqi, atakayezingatia katika anga tu, wama fi hadha alkauni, na mengine mengi ambayo yamo katika ulimwengu huu, min samain, kuanzia mbingu yenyewe ni jambo la ajabu kabisa, wa ardhi, na ardhi wanayokanyaga ni jambo la ajabu kabisa, wa mashtamalat alaihi samau, na yale mambo ambayo mbingu imeyakusanya sasa, min nujumin, kuanzia nyota countless. Ukikaa huku chini si twajionea vitu tu vinang'ara nyota, lakini wale wataalamu wenyewe wana wa astronomy wanakwambia wewe utaona nyota, lakini huko juu kuna galaxy tena nyingi mno, countless, haziwezi kuhesabika. Na kutoka kwenye galaxy mpaka kufika kwenye galaxy hakuna aliyeweza kufika. Galaxy ni mkusanyiko mmoja. Ukiona nyota nyingi, wakati mwingine duniani ukikaa kwa chini huwezi kuona, ukiangalia waweza kuona kama kuna nyota moja kubwa inang'aa sana, lakini ndani yake ndiyo kuna vitu. Moja katika hizo galaxy ni hii tunayoambiwa sisi tunaishi, galaxy ya Milky Way wanaita, ambayo ndani yake ndo kuna hii dunia tunayokaa sisi. Na hii katika galaxy hii kuna solar system tele nyingi. Katika solar system yenye hii dunia tunayokaa sisi, ama ina sayari, zamani tukiambiwa 12, baadaye tukaambiwa 9, kuna nyingine zimepotea. Almuradi ziko sayari ambazo ndio dunia, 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 dunia. Solar system moja tu ambayo ina sayari hizo 9 tunazoambiwa. Moja katika sola, katika hiyo sayari 9 ndio sisi tumo tunaishi katika hii dunia, ambayo tuambiwa hii dunia tunayokaa sisi ni ya tatu kutoka jua lilipo. Na wanatuambia hao wataalamu, lau dunia hii tunayoishi sisi ingelikuwa ya pili kutoka jua, basi kisingeliweza kuexist kiumbe chochote kwa namna ya joto lilivyokali mno. Na lau ingelikuwa ya nne kutoka jua, basi pia kuishi kwake kungekuwa kwa mashaka makubwa mno, kwa sababu ya baridi kali mno iliyokuwepo. Haya wanayazungumza, lakini hawana yale macho ya kuzingatia, ya kutadabbar.
Lakini kama unajiuliza basi ni nani aliyeiweka hiyo sayari hapo ilipokaa katika namna ambayo imekaa katika suitable position, binadamu wanaweza kuishi? Wangeliweza kujiuliza swala hilo tu basi, ingeliwafanya wasalim amri kwamba yuko muumbaji wa haya, yuko mwendeshaji wa mambo haya. Kwa hiyo huko juu angani kuna mambo makubwa ya ajabu kabisa. Kwa hiyo wanasema ahlul ilmi, wa man taammala fi hadha fi al-afaqi, atakayezingatia kwenye anga, wa ma fi hadha al-kauni, na yaliyokuwemo katika ulimwengu huu, min samain, kuanzia mbingu dubwana tu, sisi twaliona kwa macho, mwanzo wapi mwisho wapi, mpaka leo hakuna mtu aliyeweza kusema kwamba hii mbingu mwanzo wake ni hapa na mwisho wake ni hapa. Ajabu kubwa mno ambayo Allahu jalla wa ala anazungumza, ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji'i albasara karratan, rejesha tena mara yako jicho lako mara pili, tizame mbingu kisha rejesha tena macho yako kwa mara pili. Hal tara min futur, je, waona kwamba kuna upaso wowote, ufa wowote? Tangu mababu na mababu, mabibi, karne kwa karne, kitu kiko pale pale, hakifanyiwi maintenance na mwanadamu yoyote, haichakai rangi yake wala haihitaji matengenezo yoyote mwanadamu. Hilo jambo lina mshughulikiaji wake na ni muujiza mkubwa mno wa kumfanya binadamu akasalim amri kwa Mola wake. Wa ardhin, na ardhi pia. Isitoshe si ardhi tu, wamastamalat alayhi samau, yaangaliwe yale mambo ambayo mbingu imeyakusanya, min nujumin, kuanzia hizo nyota, wa kawakib, na sayari, wa shamsi, na jua, wa qamarin, na mwezi. Vitizamo hivi vitu na namna vinavyofanya kazi. Wamastamalat alayhi al-ardu, kisha watu na watizame, atakayezingatia yale mambo ambayo ardhi imeyakusanya, min jibalin, kuanzia milima mikubwa mikubwa ya ajabu. Wanadamu wengine wameshindwa mpaka kufika kileleni mpaka leo. Mlima unauona umekwenda mpaka umeingia katika mawingu meupe. Wa ashjari, na miti pia watizame, watagundua tu ufalme wa Allah jalla wa ala, namna ilivyo, majani yake yalivyo, rangi zake zilivyo, matunda yake yalivyo, maua yanavyokuja, mara yametoka matunda. Almuradi ni jambo la ajabu, waliangalia hilo. Wa biharin, waangalie na bahari vile vile, namna Allah alivyoiweka. Wa anharin, waangalie na mito mikubwa mikubwa, kama anavyosema Allahu jalla wa ala katika suratu Namli, akayataja haya, amman ja'ala al-ardha qarara, au ni nani yule ambaye ameifanya ardhi kwamba ni dubwana lenye kutulia, linazunguka linakwenda kwa kasi kubwa kama tunavyoambiwa na hao wataalamu wa kidunia, katika spidi ya sekunde 60 kutengeneza dakika moja, na spidi ya dakika 60 kufanya saa moja, na spidi ya masaa 24 kufanya usiku na mchana. Lakini wanadamu wametulia kabisa, wanakwenda na pirika zao, wanakwenda na mambo yao, wanatengeneza majumba yao humo, wanafanya mambo yao makubwa, shughuli zao na kila kitu. Amman jaala al-ardha qarara, anahoji Allah, hivi ni nani aliyeifanya hii ardhi qararan, kuwa ni dubwana lililotulia vizuri mno? Wajaala khilalaha anhara, na akajalia ndani yake kupitia hiyo ardhi anhara, mito ya maji mikubwa mikubwa na bahari. Nani katengeneza vitu hivyo? Nani kaweka vitu hivyo?
Kuna mtaalamu yoyote? Kuna nchi yoyote imeanzisha? Kuna mwanasayansi yoyote? Kuna mvumbuzi yoyote katika wale wanaoambiwa hawa ndio wavumbuzi duniani? Si wameyakuta tu hayo? Amman jaala al-ardha qarara, nani aliyefanya ardhi kuwa ni dubana lililotulia, wanadamu wanakwenda. Wajaala khilalaha anhara, akajalia ndani yake ardhi hiyo kuna mito ya maji mikubwa mikubwa, kuna bahari. Wajaala laha rawasia, akajalia katika ardhi hiyo kuna milima mikubwa mikubwa. Wajaala baina albaharaini hajiza, akajalia yeye huyo baina ya bahari mbili kuna kizuizi, huku maji matamu, huku maji ya chumvi. Ni nani aliyofanya hivi? Anahoji katika suratu An-Namli, amman jaala al-ardha qarara wajaala khilalaha anhara wajaala laha rawasiya wajaala baina albahraini hajiza a ilahun maa Allah. Kisha anawauliza waja wake, je, ikiwa haya hakuna aliyoyafanya mwingine ila Allah, sasa swala linakuja, a ilahun maa Allah, je, yuko wa kuabudiwa mwingine pamoja na Allah? Ikiwa hakuna aliyoyafanya hayo zaidi ya yeye, hakuna aliyotandaza ardhi, hakuna aliyojalia milima katika ardhi, hakuna aliyoweka mito, bahari, aliyonyanyua milima pamoja na Allah, hakuna mwingine. Inakuwaje kuwaje wewe uende ukamshirikisha Allah kwa kiumbe cha Allah? Hivyo unamuona aliofanya haya hana ujuzi, hawezi kutatua matatizo yako, hawezi kuondosha shida zako. Hapa maana yake analelewa mtu kwenye rububia ili ende kwenye uluhia, asije akamuomba mwingine pamoja na Allah, asije akamwabudu mwingine pamoja na Allah, asije akamshirikisha Allah, kwa sababu ujuzi huo na uwezo huo mkubwa mno usiomithilika uliofanywa na yeye, aje ashindwe na kiumbe chake wewe na matatizo yako. Ailahun maa Allah, baada ya kuonesha aliyoyafanya katika rububia. Sasa je, anahoji yuko wa kuabudiwa pamoja na Allah? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Kwa hiyo an-nukhbatu min alulama anasema atakayezingatia yaliyokuwemo katika anga, yaliyokuwemo katika anga, katika mbingu, akaangalia yaliyokuwemo katika ulimwengu, katika mbingu na ardhi, na akayatazama mambo yote ambayo ishtamalat alayhi samau, mbingu imeyakusanya yale mambo, kuanzia nyota, sayari, jua, mwezi, wa mashtamalat alayhi al-ardu, akayaangalia na mambo ambayo ardhi imeyakusanya, min jibalin, kuanzia milima, wa ashjarin, miti, wa biharin, bahari, wa anharin, na mito, wa ma yaktanifu dhalika min lailin wa naharin, na yale ambayo yanazunguka hayo usiku na mchana. Kuna hiyo dunia, kuna huo ulimwengu, kuna mbingu, kuna ardhi. Mbingu na ilivyokusanya, ardhi na iliyokusanya, halafu vinazungukwa vitu hivi na usiku na mchana. Atakayezingatia mambo haya lazima akubali kwamba yuko muumbaji, na huyu muumbaji peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake, pasi na kushirikishwa na yoyote. Azingatie wama yaktanifu min dhalika min lailin wa naharin, yale ambayo yanazunguka hayo kuanzia usiku na mchana, kama tulivyoona katika darasa iliyopita. Allahu jalla wa ala anatuambia pia katika jambo hilo, wa ayatun lahumul lailu, ni alama kwetu. Wa ayatun lahumul lailu, na alama nyingine baada ya kutaja alama kadhaa nyuma ambazo zinaonesha uwezo wake na uwepo wake na ukubwa wake na rububia yake, kisha anatuambia wa ayatun lahumul lailu, na alama nyingine kwa wao wanadamu ili wakubali kwamba Allah yupo wa kuabudiwa peke yake. Allailu ni usiku, naslakhu minhu nahara, tunavua sisi kutoka katika usiku mchana.
Fa idha hum mudhlimun, taamaki wao wamefunikwa na kiza, wapo katika wakati wa usiku. Hizi ni katika alama, si mambo tu kwamba yanakwenda yakirudi kwa sababu ya mzunguko wa dunia. La, yupo ambaye anayesimamia haya, atakayezingatia hayo yaliyokusanywa na mbingu na ardhi na yale yanayozunguka mbingu na ardhi, min lailin wa naharin, kuanzia usiku na mchana, wa tasyiri hadha alkauni kullihi bihadha an-nidham ad-daqiqi, na kuuendesha ulimwengu wote huu kwa mpangilio huu uliokaa katika namna nzuri kabisa ya umakini. Kila ikifika wakati fulani usiku umeingia, na ukifika wakati fulani usiku umetoka. Nidhamun daqiqun la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqu an-nahar. Kwa mpangilio wa ajabu kabisa. Haiwi kabisa la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara, haiwi kwa jua kuweza kuudiriki mwezi, wala lailu sabiqu nahar, wala usiku hauwezi kuutangulia mchana. Wa kullun fi falakin yasbahun, yote hayo yako kwenye falak, yasbahun, yanaelea. Ni uwezo mkubwa wa Allahu jalla wa ala. Kwa hiyo atakayezingatia haya kuanzia anga na yaliyokuwemo katika ulimwengu, katika mbingu, ardhi, na mambo yaliyokusanywa na mbingu na mambo yaliyokusanywa na ardhi na yanayozunguka hayo usiku na mchana, watasiri hadha alkauni kullihi, na kuuendesha ulimwengu huu wote, bihadha nidham addaqiqi, kwa mpangilio huu uliokuwa madhubuti kabisa. Akilitazama hilo mwanadamu kwa makini, dallahu dhalika, hilo litamjulisha ala anna hunaka khaliqan lihadha alkauni, kwamba yuko muumbaji wa ulimwengu huu. Ndio maana unakwenda kwa mpangilio huu, mambo hayapanguki hata siku moja usiku ukautangulia mchana, wala jua ikalidiriki mwezi, hata siku moja haiwi hivyo. Itamjulisha jambo hilo kwamba yuko muumbaji wa ulimwengu huu, mujidan lahu, huyo ndiye aliyeufanya ulimwengu huu ukawepo, mudabbiran lishuunihi, mwenye kuyaendesha mambo yake ulimwengu huu, kwamba sasa usiku uingie, sasa ingie asubuhi, sasa kija kipupwe, sasa uje wakati wa mvua masika. Baadhi ya sehemu nyingine akawekea sasa ni wakati wa jua kali, na wengine ni winter kali, baridi kali mno. Ikifika muda fulani inakuwa hivyo, na ukifika muda fulani yanatoka hayo. Si bure, yote yanaonyesha kwamba anna lihadha alkauni khaliqan, ulimwengu huu unao muumbaji wake, mujidan lahu, aliyeufanya ulimwengu huu uwepo, mudabbiran lishuunihi, mwenye kuyaendesha mambo yake ulimwengu huu. Kullama tadabbara alaqilu, kila atakapokuwa akizingatia mtu mwenye akili, fi hadhihi almakhluqati, katika viumbe vyote hivi alivyoviumba Allahu jalla wa ala, wataghalghala fikruhu fi badai'i kainati, na zikenda ndani fikra zake, zikenda kwa kina fikra zake katika kuanzishwa kwa haya mambo yenye kuwa katika huu ulimwengu, akizingatia kwa makini vizuri mno, alima, atajua annaha khuliqat lilhaqi, kwamba huu ulimwengu umeumbwa kwa sababu ya haki kabisa, wa bilhaqi, umeumbwa kwa ajili ya haki na kwa haki kabisa, wa annaha, na kwamba huu ulimwengu huu sahaifu ayatin, ni sahifa za miujiza mingi. Kila ukifunua waona miujiza tu, kila ukitizamacho utajionea miujiza tu. Ukitizama mti utaona miujiza, ukitizama usiku utaona miujiza, ukiangalia mchana utaona muujiza. Ndio maana mshairi akasema, wa ya ajaban kaifa yu'sa ilahu Am kaifa yajhaduhu aljahidu wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidu. Wa ya ajaban, anasema mshairi, ajabu kubwa iliyoje! Kaifa yusa alilahu, vipi anaasiwa huyu muabudiwa, vipi watu wanamuasi huyu? Am kaifa yajhaduhu aljahidu, au vipi anampinga mwenye kupinga kwamba hayupo, hakuna muabudiwa, hakuna Allah, hakuna Mungu. Vipi mtu anapinga jambo hili? Wa fi kulli shay'in lahu aya, na kila kitu kina alama, tadullu ala annahu wahidu, alama inayojulisha kwamba yeye Allah ni mmoja peke yake yupo. Walillahi fi kulli taskinatin wa tahrikatin abadan shahidu, na Allah tabaraka wa taala kila kitu chenye kutulia na kila kitu chenye kuhangaika, chenye movement, abadan Allah kuna ushahidi wa uwepo wake katika kila kitu. Kwa nini kikatulia na kwa nini kinahangaika? Yuko, kuna ushahidi mkubwa wa uwepo wa Allah. Kila kitu kina ushahidi, kinatoa ushahidi kwamba Allah yupo, tena ni mmoja peke yake. Ila kwa sababu ya watu kukosa kukaa madarasani na kukosa kuelimishwa elimu hizi za tauhidi, ikafika pahala wakajionea tu kwamba hayo yote ni mambo ya kawaida tu, wakakosa kutafakari. Allah ameweka mambo haya na ametaka waja wake wawe wakitafakari. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayat, kuumba kwa mbingu na ardhi na kupishana kwa usiku na mchana zimo alama nyingi sana. Ndivyo wanavyosema Allahu jalla wa ala. Kwa hiyo kila kitu kina ushahidi. Wa kullama tadabbara al-aqilu, wanasema an-nukhbatu min al-ulama, na kila anapozingatia mtu mwenye akili, fi hadhihi al-makhluqati, katika hivi viumbe hivi mbalimbali, wataghalghala fikruhu fi badai'i al-kainati, na zikenda kwa kina fikra zake katika uanzishwaji wa mambo yenye kuwa katika ulimwengu huu, akenda hivyo, alima annaha khuliqa lilhaqi wa bilhaqi, atajua kwamba ulimwengu huu umeumbwa kwa ajili ya haki na kwa haki, wa annaha, na kwamba huu ulimwengu sahaifu ayatin, ni sahifa mbalimbali za miujiza mbalimbali mingi ya Allahu jalla wa ala, wa kutubu barahin, na kwamba huu ulimwengu huu ni vitabu vya hoja, ni hoja tupu ambazo Allahu jalla wa ala anazisimamisha, wa dalalatin ala jamii ma akhbara bihi Allahu, na ni dalili juu ya yale ambayo Allah ameyotolea habari an nafsihi, kuhusiana na nafsi yake kwamba yeye Allah yupo, Arrahman, Arrahim, Almalik, Alquddus. Sasa kila alichokiumba katika ulimwengu kinakupa dalili juu ya yale aliyoyaeleza. Na wallahi Muislamu kama anasoma masomo haya ya kitauhidi anashiba vizuri mno, anakuwa hana mashaka, hana wasiwasi na ahadi yoyote ambayo Allah ameiweka. Kama amemwambia kiyama kipo, kipo. Hafiki pahala Muislamu akawa anajiuliza hivi kweli kiyama kipo au hamna? Kwa hoja alizozisimamisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, akisema atamfufua mja yaumul qiyama na atamlipa na atakuwa yule yule vile vile. Muislamu hapaswi kuwa na doubt na wasiwasi wowote juu ya hilo, kwa sababu ndani ya Qur'ani Allah amemsimamishia hoja nyingi, anamuonesha kwamba uwezo wa kukufufua wewe mie nao sana, na katika hili tizama wewe, afala yanzuruna falyanzur al-insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq. Na ukija katika habari ya kusimamisha kiyama, uwezo huo tunao. Kwa sababu gani? Anasimamisha hoja mbalimbali, amma yatasaalun anin nabai alazim Alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Kisha anaanza kusimamisha hoja, alam naj'al al-ardha mihada, hata tushinde kufanya kiyama, waljibala autada, hata tushinde kuleta kiyama, hatukuyafanya haya makubwa zaidi. Wa khalaqnakum azwaja, kitushinde sisi kuleta kiyama, kwani hatujafanya haya? Zote hizi ni ayat na barahin na hujaj ambazo Allah anazisimamisha kwetu kutotoa sisi wasiwasi na mashaka. Lakini tatizo kubwa tulilo nalo ni upofu. Tumekuwa tukipita tu katika hizi aya, am amma yatasaalun anin nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kisha Allah anasimamisha hujja mbalimbali, lakini sisi hatujui kwamba hapa Allah anajenga hujja juu ya kuwepo kwa kiyama. Alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa. Kisha anakuonesha mambo aliyoyafanya katika ardhi ili usiwe na wasiwasi na kiyama. Kadhabat thamudu wa adun bilqari'a fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. Hata tushindwa kukisimamisha sisi kiyama. Kisha mwisho wa sura anakuja kukizungumza tena baada ya kusimamisha hoja. Muislamu mwenye kuijua Qur'ani na akasoma hana wasiwasi, ana yakini juu ya uwepo wa kiyama kwa hoja alizosimamisha Allah katika Qur'ani. Tatizo letu ni ukosefu wa maalumati yetu, kushindwa kusoma masomo ya tauhidi na masomo ya aqida. Na hata hiyo Qur'ani yenyewe tulioisoma, wengi wetu aghlabu twajua kusoma matni tu, lakini yale anayoyazungumza Allahu Jalla wa Ala, ujumbe ambao anasema na wewe, ni wachache ambao anaweza kusoma Qur'ani akaondoka akafunga Qur'ani, ikawa pale kuna message ameipata katika ile sura aliyoisoma, kuna waadhi amewaidhika nao katika ile sura. Yale ni maneno ya Allah, si maskhara, ni maneno ya Allahu Jalla wa Ala. Wama huwa bilhazl, si mzaha. Maneno ya Allah, asomaye akayafahamu lazima aathirike, lakini yataka usomaji, haitaki kuimbwa. Na bahati mbaya wengi wetu tunaiimba hatuyaelewi. Sasa humu ndani yake zimo hoja ambazo Allah kakuvua wewe wasiwasi, kakuvua wewe mashaka, kakujengea wewe yakini juu ya uwepo wake, juu ya uwezo wake, juu ya kufanya kiyama, juu ya kufufua na mengineyo mengi ambayo Allah ameyaeleza. Tayib. Kwa hiyo ndani yake mna dalili nyingi sana. Huu ulimwengu annaha sahaifu ayati, ni sahifa za ishara mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kutubu barahin, huu ulimwengu ni vitabu vya hujja wa dalalati ala jamii ma akhbara Allah. Ulimwengu huu ndio dalili nyingi juu ya mambo ambayo Allah ameyatolea habari an nafsihi, kuhusiana na nafsi yake. Kuna kitu wewe ukitizame katika ulimwengu, katika dunia, ukishakukitizama hicho, halafu ndio yale aliyoyatolea habari katika Qur'ani yale, ndio utapata jawabu kwamba yeye Allah yupo. Ndio maana Ibnul Qayyim anasema mambo yaliyokuwemo katika ulimwengu ni ayatun mashhuda, ni alama mbalimbali zenye kushuhudiwa na macho, uzione hizo ili urudi kwenye al-ayatul maqrua, aya zenye kusomwa. Kwa hiyo soma aya zenye kusomwa ambayo ni Qur'ani, zikuoneshe ayatun mashhuda, aya zenye kuonekana kwa macho. Na ziangalie aya zenye kuonekana kwa macho, rudi kwenye Qur'ani uangalie ayatul maqrua namna inavyozichambua, kisha utajengeka Moyo wako utapata kitu kinachoitwa yaqini, utapata hofu, utapata rahba, utapata rajaa. Lakini kwa kwenda kusoma tu nimehitimu mara tatu, mara nne, mara tano, mpaka mtoto anasoma chuoni kahitimu mara chungu mzima, mwisho anaona hakuna faida ya kwenda chuoni, kwa sababu kila akenda anaanzishwa tena alhamdu mpaka mwisho amemaliza mara ya pili hiyo, akirudi tena tena alhamdu mpaka kamaliza tena msahafu mzima, akiambiwa rudi tena, unafanya nini sasa? Akishakufika barobaro ataendi tena chuoni, kwa sababu anaona anarudi mle kwa mle, mle kwa mle, halafu hicho anachokisoma hakielewi. Huu ndo msiba tulionao. Kwa hiyo hizo ni alama juu mambo yaliyokuwemo katika ulimwengu, ni dalili juu ya mambo yote ambayo Allah ameyatolea habari kuhusu nafsi yake, wa adillatun ala wahdaniyatihi, na yote hayo ni dalili juu ya upweke wake, kwamba yeye Allah ni mmoja peke yake. Kisha wanasema nukhbatu min alulama, waqad jaa fi ba'd al-athar, imekuja katika baadhi ya athar. Athar za mtume zaitwa hadithi, maneno yake au vitendo vyake. Yaani sasa aliyofanywa na asiokuwa mtume kama masahaba ndio yaitwa athar, matabiina ndio athar. Kwa nasema wajaa fi baadhi al-athar, imekuja katika baadhi ya athar, anna qauman, kwamba watu fulani aradu albahtha maa al-imami Abi Hanifa, walitaka kufanya utafiti pamoja na Imam Abu Hanifa, walitaka kufanya utafiti pamoja na Imam Abu Hanifa fi taqriri tauhidi rububiyya, kuhusiana na kubainisha jambo la tauhidi rububiyya. Hivi kweli yuko Allah ambaye ndiye anaumba, anaendesha kila kitu yeye katika dunia, yupo huyu? Kwa hiyo akataka kufanya utafiti na Abu Hanifa. Faqala lahum rahimahullah, Al-Imam Abu Hanifa rahimahullah akawaambia wale watu, akhbiruni qabla an natakallama fi hadha almas'ala, hebu nambieni kwanza kabla hatujazungumza katika masala haya ya kufanya tafiti katika masala ya rububia, kabla hatujazungumza masala haya, akhbiruni, hebu nipasheni habari kwanza, nambieni kabla an natakallama fi hadhihi almas'ala, kabla hatujazungumza masala haya, nipeni habari an safinatin, kuhusiana na jahazi moja hivi, fi Dijla. Jahazi hilo liko katika mto unaoitwa Dijla. Dijla ni mto ambao umeanzia Uturuki ukatiririka mpaka Iraki. Kwa hiyo naambia, hebu kabla hatujazungumza masala ya rububia, mambo ya kuangalia kwamba dunia yaendeshwa na Allah, haiendeshwi na Allah, yupo hayupo, kabla ya kuangalia mambo haya, kwanza nipeni habari kwamba kuna jahazi liko huko katika mto unaoitwa Dijla. Tadhhabu, jahazi hilo maajabu yake linakwenda, fatamtaliu min at-ta'ami wa ghairihi binafsiha, hilo jahazi hilo linakwenda halafu linajaa, linajijaza vyakula na vitu vingine lenyewe, halina nahodha hilo wala halina mfanyakazi hilo, liko huko katika mto unaitwa Dijla, linakwenda lenyewe, likifika pahala linatia nanga lenyewe, linapakia vyakula na vitu vingine. Wataudu binafsiha, kisha hilo jahazi hilo linarudi wenyewe kule lilikotoka. Fatarsu binafsiha, latia nanga lenyewe, watarjiu, kisha larejea. Kullu dhalika min ghairi an yudiraha ahadun, yote haya jahazi hili linafanya pasi na kuongozwa na mtu yoyote. Hamna nahodha ndani yake, hamna mfanyakazi yoyote mle, mna baharia, lafanya wenyewe hilo jahazi hayo mambo. Faqalu, wale watu wakamwambia al-Imam Abu Hanifa, hadha muhalun la yumkinu abadan, Hili jambo unalotwambia we Abu Hanifa muhali, haliwezekani abadan, haiwi hichi kitu hakiwezekani hata siku moja. Faqala lahum Imam Abu Hanifa akawaambia, idha kana hadha muhalan, litakapokuwa hili la jahazi moja tu katika mto wa Dijla haliwezekani, muhali fi safinatin, haliwezekani hili kuhusiana na jahazi moja tu, fakaifa fi hadha alalam kullihi, itakuwaje basi ulimwengu huu wote huu, uluwihi wa suflihi, kuanzia juu kwake mpaka chini kwake, ndo huwa unajiendesha wenyewe tu huu ulimwengu mzima. Ikifika muda fulani hivi unaingia usiku, ikifika muda fulani usiku unatoka, inakuja asubuhi, ikifika muda fulani hivi jua katikati ya utosi, muda mwingine jua linazama, wakati mwingine linachomoza. Hebu niambieni nini, jahazi moja tu mmekataa kwamba haiwezekani, halafu nyinyi mwapinga kwamba ulimwengu huu hauendeshwi na Allah, unakwenda wenyewe. Ufanye usiku ufanye mchana, huu uzunguke kwa rotation hiyo ya revolution na rotation yote iende kwa kufanya hesabu ya mwaka na hesabu ya masaa 24, yote inakwenda wenyewe haya. Halafu jahazi tu katika mto Dijla mnakataa. Na hapa ndio utavoziona akili za hawa watu wapingao kuwepo kwa Allah zilivyogonjwa. Kitu kidogo kama hichi zinapinga. Kwa hiyo Imam Abu Hanifa alikusudia kuwasomesha kwa kitu hichi, tujadili kuhusu ulimwengu, kuangalia kwamba yupo Allah anauendesha au hayupo. Hili haliwezekani. Kwanza tuangalieni hili jahazi kama laweza kwenda wenyewe, likapakia mizigo wenyewe, likarudi wenyewe, likapakua mizigo lenyewe bila ya mtu wote kuliongoza. Kama hii yawezekana, basi lipo hili jahazi katika mto Dijla, kaangalieni Dijla. Wakamwambia hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo akawasomesha kwa mtindo huu. Sasa ajabu, leo hii wanapatikana baadhi ya watu Waislamu wanadanganywa, wanasomeshwa, wakapewa maalumat, wakasomeshwa mambo ya falsafa, na sisi ndio wazazi. Unaona, umesomesha mwanao, umesomesha mwanao, kisha graduate, kisha fika chuo kikuu, sasa anahitaji kwenda kusoma nje, unagharamika wewe, anakwenda kusomesha mwanao, hujui anakwenda kusomeshwa kitu gani na makafiri wale wasiokubali kuwepo kwa Allah. Athari ngapi zimepatikana kwa Waislamu waliotoka tena hapa kwetu, hasa miaka ya nyuma, wakaenda wakasoma watu Russia, wakarudi hapa, waliofanya muhali kustahi mujitamaa wakakaa kimya, lakini si wakusali, si wakufunga, si jambo lolote, kwa sababu kishatiwa shubha ya kwamba hayupo Allah subhanahu, hakuna muabudiwa, ulimwengu unakwenda wenyewe tu. Haya ni mambo tu ya rotation na revolution, basi ndio vitu vinakwenda. Na wengine wakaja wakatamka vinywa wazi kwamba hakuna wa kuabudiwa, dunia hii inakwenda wenyewe, na wala binadamu hakuanzishwa na Allah. Kaanzishwa binadamu, kuanza kwake ilikuwa ni chimpanzi, kima tu ndio mwanzo wake, na haya tumesomeshwa mpaka maskulini sie. Maana yake panapingwa kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasomeshwa kwamba binadamu mwanzo wake alikuwa ni kima, baadaye siku zikenda mbele kwa kuchupia chupia matunda akaanza kusimama, ikenda hivyo, mwisho akageuka tena ndo akawa mtu. Na baadhi ya watu wakazikubali moja kwa moja fikra hizo, wakaamini hivyo. Maana yake wakasomesha kwamba binadamu hakuwa hana muabudiwa, katokeza hivyo. Na mpaka leo yako mambo ambayo watoto wetu wanasomesha maskulini na wanayameza hivyo, yako kinyume na akida ya Kiislamu ya sawa sawa mpaka leo. Lakini kwa sababu ya wazee wenyewe sisi hatujui mambo ya kitauhidi na kiitikadi ya kiakida, na wale watoto vile wanavyomezeshwa wanabeba hivyo hivyo. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa, wasomi wapo hapo wa kisekula wa kidunia, kuna kitu kinaitwa atom, sijui atom, sijui nani anakijua?
Ndio kitu gani? Hakuna hapa msomi hata mmoja, nyote nyie hamna. Wapo, mimi naamini yupo mtu anajua nini atom. Atom eh? Atom ni nini atom? Lakini anaona haya tu kusema, hebu tuambie, nataka mtu mmoja tueleze kitu gani. Wasomi waliosoma maskulini vyuo vikuu hapa washakisoma, watu wankijua. Hakuna mtu afika chuo kikuu hapa. Tunasoma, hebu mtu anyanyua mkono. Nitakuuliza swali tu dogo, nataka kujua ni nini hii atom. Ndo hamna? Siamini kama hamna, naamini kama mtu anaona uzito kusema. Ndio kitu ninachokiamini. Lakini mimi nataka kujua. Kuna kitu kidogo hapa nataka nikionesha, hakuna. Hivyo ndio nyote tuseme mjenda skuli. Allahu almusta'an. Hamna. Ya subhanallah. Wanasomeshwa watoto kwamba kuna kitu kinaitwa atom, ni smallest part. Naye atamalizia kwamba ni kitu kidogo kabisa, hakionekani kwa macho, lakini katika kukielezea hichi kinaelezewa kwamba hakina mwanzo wala hakina mwisho. Hii ni sifa ya nani? Ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-awwal wal-akhir. Lakini watoto wetu wanasomeshwa hii maskuli na wanameza hii na wanaamini kwamba hiyo atom hiyo haina mwanzo wala haina mwisho. Sasa hii ni tofauti na itikadi, na mengi yapo ambayo wanasomeshwa na wanameza hivyo, kinyume na itikadi yetu sisi kama Waislamu. Yako mengi mno, wallahu almusta'an. Nasema hapa fabayanahu fanabbah ila anna ittisaqa alalam. Haya, namalizia. Fanabbaha ila anna ittisaqa alalam wa diqqata sun'ihi, akabainisha al-Imam Abu Hanifa ila anna ittisaqa alalam, juu ya kwamba kuthibiti kwa huu ulimwengu, wa diqqata sun'ihi, na ule undani wa kutengenezwa kwake, umadhubuti wa kutengenezwa kwake ulimwengu, wa tamama khalqihi, na utimilifu wa umbile lake, dalilun ala wahdaniyati khaliqihi, ni dalili hiyo juu ya kupwekeka kwa muumbaji wake ni mmoja peke yake, wa tafarrudihi, na kuwa peke yake. Hii ni dalili, akawabainishia kwa namna hiyo al-Imam Abu Hanifa. Wa adhanu al-isha biidhnillah. Twende mbele kidogo, twende mbele. Ha? Tayib. Almabhathu thani, mabhath ya pili katika swala hilo, bayanu anna iqrara bihadha at-tauhid wahdahu la yunji min al'adhab. Tulikuwa tukizungumzia kitu gani? Katika hili somo lilomalizika hapo nyuma, tulikuwa tunazungumzia kitu gani? Sijasikia. Ha? Tauhidu al-uluhiyya, ar-rububiyya. Nimesema tauhidu ar-rububiyya ni kitu gani? Tauhidu ar-rububiyya ndio nini?
Katika ulezi wa Allah, ulezi wa muumbaji
Ulezi, yani ulezi ndio vipi yani?
maana yeye muumbaji kwa ruzuku na kila kitu.
Kwa hiyo kuamini, yani mja kuamini kwamba Allah ndiye muumbaji, Allah ndiye aliyeumba kila kitu na ndiye anayekishughulikia, ndio anayekishughulikia uhai wake, kifo chake, kukua kwake, kuwepo kwake hicho kitu mpaka kuondoka kwake. Hiyo ndio inaitwa tauhidu ar-rububiyya, kwamba mbingu katengeneza Allah, ardhi katengeneza Allah, miti hiyo nini, kila kitu.
Kafanya yeye na ndio yeye anafanya viwepo, vikue, vife, vimondoke, ni yeye. Hiyo ndio tauhidu ar-rububiyya. Kwa hiyo mtu akiamini hivyo ndio ameamini tauhidu ar-rububiyya. Sasa anasema an-nukhbatu min al-ulama bayanu anna al-iqrara bihadha at-tauhid, ubainifu kwamba kuikubali tauhidi hii, wahdahu peke yake, ukasema mimi naamini ar-rububiyya peke yake, la yunji min al-adhab, jambo hili haliokoi na adhabu, haokoki mtu na adhabu. Akasema kwamba mimi naamini kwamba Allah yupo, naamini kwamba Allah ndio kaumba kila kitu, naamini Allah ndio anaendesha kila kitu. Ikija kwenye kuswali, si swali. Ikija kwenye kufunga, sifungi, lakini naamini Allah yupo, naamini yeye ndio kafanya kila kitu, lakini silazimikiwi kufunga, silazimiki. Kwa hiyo huyu atasalimika na adhabu za Allah? Hasalimiki. Kwa hiyo ndo unwani hii kwamba kuamini anna al-iqrara, bayanu anna al-iqrara bihadha at-tauhid, ubainifu kwamba kuikubali tauhidi hii peke yake, wahdahu peke yake, la yunji min al-adhab, jambo hilo halimuokoi mtu na adhabu. Lazima aamini tauhidu rububia na aamini tauhidu al-uluhiyya ambayo ndio itafuata baada ya hii, na aamini tauhidu al-asma'i was-sifat. Tayib, wanasema nukhbatu min alulama inna tauhid ar-rububiyya, hakika tauhidi ya kimalezi hii tauhid ar-rububiyya, kwamba Allah ndio muumbaji ndio mfanyaji wa kila kitu, huwa ahadu anwa'i tauhidi thalatha, hii ni moja tu katika zile aina tatu za tauhidi, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Kwa hiyo mja anatakiwa ampwekeshe Allah kwamba ndio peke yake anayehusika na masala ya kuumba na kushughulikia na kuendesha kila kitu katika ulimwengu. Aamini mja hivyo. La pili sasa, akishakuamini hivyo kwa hoja ambazo Allah amezisimamisha kwamba yeye ndo mfanyaji wa hayo peke yake, akishakuamini hivyo sasa analazimikiwa sasa na kuamini na kutenda ibada kumtendea huyo peke yake. Hii ndio tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada. Sasa ukiamini ile ya nyuma peke yake, hii huamini, bado hujasalimika. Umeeleweka vizuri eh? Inna tauhid ar-rububiyyati huwa ahadu anwa'i tauhidi thalathati kama taqaddama. Tauhid ar-rububiyya ni moja kati ya zile tauhidi tatu kama ilivyotangulia. Walidha, na kwa ajili hiyo, fa innahu, kwa hakika, la yasihu imanu ahadin, haisihi imani ya mtu yoyote, wala yatahaqqaqu tauhiduhu, wala tauhidi yake haihakikiki, illa idha wahada Allaha fi rububiyatihi, ila mtu atakapompwekesha Allah katika rububia yake. Mfanyaji wa mambo yote ni Allah na mwanzishi wake. Lakin hadha an-naw'u min at-tauhidi, lakini aina hii ya tauhidi hii tuliyosoma rububia, laisa huwa alghaya, sio ndio lengo. Tauhidi hii sio lengo peke yake. Min bi'thati rusuli, hili silo lengo la kuletwa mitume, ya kupelekwa mitume alayhi salatu wassalam. Wala yunji wahdahu min al'adhab, min adhabillah, wala tauhidi hii peke yake haiokoi na adhabu za Allah. Ma lam yati al-abdu bilazimihi, kwa vile mja ikiwa hajaleta kinacholazimiana na tauhidur rububia. Kipi? Tauhidul uluhiyya ndio kinacholazimiana na tauhidu ar-rububiyya. Aamini mja mwanzishaji wa kila kitu, kuanzia sisi wanadamu na vyote vilivyokuwemo, na mshughulikiaji wake, muendeshaji wake ulimwengu na kila kitu ni Allah. Tayari tauhidur rububiyya. Sasa hii kuamini peke yake pasi na kuamini kwamba anayestahiki kuabudiwa peke yake ni Allah, bado mtu hasalimiki na adhabu.
Ili asalimike na adhabu, aamini hivyo na aamini kwamba anayestahiki kuabudiwa Allah peke yake. Hiyo ni tauhidul uluhiyya. Sasa tauhidul ibada, upande huu wa mwanzo kuamini kwamba mambo yote yamefanywa na Allah, mfanyaji ni yeye Allah, ndio kafanya, katuumba, katuumbia vyakula na kila kitu. Upande wa pili sasa uamini, lakini mfanyaji ni wewe, wewe ndio mwenye kufanya ibada. Pakusali ni wewe, pakufunga ni wewe, pakutoa sadaka zaka ni wewe, lakini pakuomba dua ni wewe, pa khaufu ni wewe, pa rajaa ni wewe, pa khashia ni wewe. Lakini sasa hizi ibada hizi kama ni khashia, waipeleka kwa nani? Ndo jambo la msingi, wapeleka kwa Allah. Kama ni arraja, wapeleka kwa nani? Wapeleka kwenye mzimu, kwa jini, kwenye kaburi, kwenye kichaka, kwenye mzimu wa jadi. Ikiwa arrajaa yako iko pale, hata kama waamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji wa kila kitu, ndiye mfanyaji wa kila kitu, maadamu hii ibada arrajaa yako au dua yako au isti'ana yako au istighatha yako haiko kwake, au tawakkuli yako haiko kwake, iko kwenye mizimu huko na makaburi huko, mizimu ya jadi huko, kwenye majini huko, kwenye waganga wa jadi huko, bado hujasalimika na adhabu za Allah, kwa sababu umempwekesha kwenye mambo aliyoyafanya yeye, na kuna vitu vya ibada wewe ulitakiwa uvipwekeshe pia, umpe yeye peke yake, wewe unavipeleka katika nyanja nyingine. Kwa hiyo kuamini tu peke yake kwamba Allah ndo mfanyaji wa hayo yote haikutoshelezi mpaka na ibada zote, sio sala tunafunga na hija, ibada zote nazo pia zielekee kwa Allah peke yake, makusudio yake ni yeye. Umefahamika vizuri? Walidha yaqulu Allahu ta'ala, na kwa ajili hii ndio maana anasema Allahu ta'ala, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Maneno mazito sana. Allah anasema wama yu'minu aktharuhum billahi, na hawamuamini wengi wao hawamuamini Allah illa wahum mushrikun, isipokuwa na wao ni imani wanayo hawana, wanayo, wanamwamini Allah lakini wanashirikisha. Ndio wengi wa watu wako hivi. Allah anasema hivyo, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu anaamini Allah yupo, ndiye muumbaji, ndiye mtoaji wa riziki, ndiye mfanyaji wa kila kitu, lakini akiona kwamba riziki zake kidogo zimekuwa ngumu, ana mzimu wao wa jadi ndio anakwenda kuomba huko. Hii ni ibada. Kwa hiyo naamini Allah yupo akafanya kila kitu, lakini anakwenda kuomba kwenye mzimu wa jadi, anakwenda kuchinja kwenye mzimu wa jadi, au anakwenda kumchinjia jini. Mganga wa jadi kamwambia, hapa weka nadhiri na uchinje, ukifanikiwa katika jambo hili utakuja kuchinja hapa, weka nadhiri. Nadhiri ni ibada. Na ni wangapi katika Waislamu wanaofanyishwa vitu vya namna kama hii kwa sababu ya ujinga? Pengine mtu kaumwa muda mrefu, kisha kula dawa, kishaona maradhi bado, kwa imefika pahala watu wamemshawishi toka, maana yake toka nje ya tauhidi. Mimi na mtu nikupeleka, kapelekwa kwa mganga wa jadi. Mganga anamwambia ngojea nikuitie wazee useme nao. Anaswali, anaamini huyo Allah yupo, kwa hiyo anaitiwa majini, alafu anaambiwa haya, wazee wanasema uweke nadhiri ya kwamba ukifanikiwa shida yako hii utakuja kuleta mbuzi, utakuja kuchinja mbuzi hapa, au ng'ombe au kuku. Haya, nuia hapo, weka nadhiri. Nadhiri ni ibada, haitakiwi iwekwe popote isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio pahala pake. Kwa hiyo ukiiweka nadhiri kwa mwingine asiyekuwa Allah, umeshirikisha, na huku unaamini kwamba yeye ndio muumbaji wa kila kitu na yeye ndio mwendeshaji wa kila kitu. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Na hizi zinakuwa ndio hali za watu wengi ziko hivi.
Hali za watu wengi ziko hivi, wengi watu wamechopea katika ushirikina, wanaamini Allah yupo na kila kitu, lakini baadhi ya mambo akiyaona hayakai sawa, biashara haziendi vizuri, au kaumwa sana, anacho kitu kingine ambacho tawakkul yake iko huko. Kuna mambo anakwenda kuyafanya huko ambayo ni ya kiibada, na pengine mtu hata hajui wakati mwingine kwamba ni ibada, kwa sababu kishazoea yeye si mtu wa madarasani. Akitajua neno ibada akilini mwake anaona yeye kusali, kufunga, kwenda Maka, kutoa zaka, hizo ndio ibada. Lakini akiulizwa, wewe Muislamu, arraja ni kitu gani? Hafahamu. Arrahba ni nini? Ni ibada nayo hafahamu. Lakini ibada hizi ni ibada za nyoyo, ni ibada za nyoyo ambazo katika ibada hizi za nyoyo ndo sana hushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala, sana kwa wingi mno. Na ibada hizi huzikuti katika vitabu vya fiqhi, hizi unazikuta katika vitabu vya tauhidi kama humo. Uoga ni ibada, khaufu. Sasa ni ipi hofu, ipi ni ibada na hofu ipi ni ya kishirikina na hofu ipi ni hofu ya kimaumbile? Ni vitu vya kukaa madarasani katika masomo ya kitauhidi, mtu akasomeshwa ili ajue kuna hofu ibada na kuna hofu shirk na kuna hofu tabii, hofu ya kitabia ya kibinadamu. Zote zina tofauti. Kadhalika vile vile katika istighatha, katika isti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wakati gani waweza kutaka msaada kwa binadamu ikawa hujashirikisha, na wakati gani binadamu huyu huyu ukimtaka msaada umeshirikisha? Ni vitu vya kusoma, na hivi akthari ya umma hawavijui, wanamshirikisha Allah katika nyanja hizi, lakini wanaamini kwamba yeye ndio aliumba mbingu na ardhi. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Hizi ndio hali za watu wengi tulizo nazo, wengi mno. Wallahu ta'ala a'lam. Nadhani tufikie hapo kwa leo kwanza, tutakuja kuondokea hapo kwenda mbele katika darasa ifuatayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kuna swali katika haya tuliyozungumza? Suala kwamba kuna baadhi ya wahadhiri wanapinga hizi tauhidi za aina je, kuna dalili yoyote au sio wanaotegemea? Wallahu a'lam. Mimi nadhani wao wangepaswa, kwa sababu wao ndio wanaopinga, wangepaswa walete dalili, sawa, ama watuletee hadithi au aya kwamba tauhidi ni moja. Mafhumu hadha? Tayib. Ama katika upande wa tauhidi ni tatu, tumeanza tumeona dalili zake, tumesoma dalili za tauhidu ar-rububiyya, tumeziona aya. Mafhumu hadha? Na hakuna hadithi ya moja kwa moja au aya ya moja kwa moja iliyokuja ikasema tauhidi ni tatu au tauhidi ni moja. Hakuna dalili ya moja kwa moja, hakuna aya hiyo wala hakuna hadithi hiyo iliyosema tauhidi ni moja au tauhidi ni tatu. Lakini wanawazuoni kama tulivyosoma humu, sawa, wanawazuoni kwa kuangalia sura, kwa kuiangalia Qur'ani katika upande wa tauhidi, Qur'ani nzima imezungumzia mambo mangapi katika tauhidi? Wakagundua imezungumzia mambo matatu. Ndio maana wakasema vigawanyo vya tauhidi ni vitatu. Mafumu hadha? Kwa hiyo limekuja hivyo. Kwa hiyo na tutaona, tumeona tauhidu rububia kazileta aya zote zinazozungumzia ar-rububia, sio zote, kaleta aya kadhaa tumeziona. Kwa hiyo tukiingia katika tauhidu al-uluhia ataleta aya zinazozungumzia al-uluhia. Tukiingia katika al-asma'u wa sifati atazileta aya zinazozungumzia al-asma'u wa sifati. Kwa hiyo kwa kuona kwamba Qur'ani katika uwanja wa tauhidi umezungumza mambo matatu haya, ndio wanawachuoni wakasema kwamba tauhidi imegawika mafungu matatu. Mafumu hadha? Kama vile ambavyo wanawachuoni wakafuatilia kuhusu habari ya swala, aya na hadithi, kisha wakaona aha, Swala ina masharti kadhaa, lakini huwezi kupata hadithi inayosema kwamba masharti ya swala ni kadhaa, sawa? Isipokuwa wameangalia zile aya na hadithi za Mtume zinazozungumzia swala, ndio akasema masharti ya swala ni haya. Wakaziangalia tena zile aya na hadithi wakasema aha, nguzo za swala ni hizi hapa kadhaa. Lakini huwezi kupata hadithi hata moja au aya hata moja inayosema nguzo za swala ni kadhaa. Hakuna hadithi hiyo wala aya hiyo, sawa? Kadhalika vile vile wakazirejea tena aya zilizozungumzia swala, zilizozungumzia na hadithi za Mtume zilizozungumzia swala, wakasema aha, kwa mujibu wa aya hii na hadithi hizi wajibati swala ni hizi hapa, ziko kadhaa. Lakini hakuna hadithi inayozungumzia wajibati swala ni kadhaa. Ndio hivyo hivyo katika tauhidi. Imefahamika vizuri? Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Bid'a ndio nini kwanza? Ili kitu kiwe kimezuliwa kiweje? Kiwe hakimo kwenye Qur'ani wala hakimo kwenye hadithi, au sio? Kikiwa kimo kwenye Qur'ani au hadithi sio bid'a. Sasa hichi kimo hakimo. Si tumesoma aya hapa? Sawa? Tumesoma aya zinazozungumzia kwamba Allah ndiye muumbaji, au yuko mtu anakataa kwamba Allah si muumbaji? Kama yuko mtu anakataa Allah si muumbaji, hili kwenye Qur'ani, kama halimo kwenye Qur'ani hili itakuwa hiyo bid'a. Umefahamika vizuri? Lakini kama Allah anajizungumza kwamba yeye ndiye muumbaji na yeye ndiye mudabbir, mwenye kuyaendesha mambo, tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunajua hii ni rububia, alafu useme kwamba hii bid'a haimo kwenye Qur'ani. Sasa hizi aya zinafanya nini humu? Ni yani huu utauona kwamba ni ubishi uliokuwa hauna faida yoyote, hauna afya katika umma, kwa sababu hivi vitu vimo. Sasa ili iwe bid'a iwe haimo. Alhamdulillahi rabbi, nini maana ya rabbi? Alalamina, mlezi wa nani? Hii ni nini? Rububia, ndio anaolea ulimwengu. Suratul Fatiha hiyo, au sio? Aya ya kwanza hiyo imo hiyo au haimo hiyo? Kwa hiyo hii si bid'a hii, kwa sababu imo hii. Tumefahamiana? Arrahmani, Arrahim, hizi kitu gani? Majina ya, sio? Sifa za Allah hizi, au sio? Arrahmani, Arrahimu, yuko mtu mwingine anaitwa Arrahim, yuko katika ulimwengu, yupo anaitwa Arrahim. Tukisema kwamba Arrahim ni jina la Allah peke yake, lazima wewe uamini kwamba Arrahim jina la Allah. Umezua bidaa hii. Yaani ukiamini hivyo wewe umezua. Sawa? Kwamba Arrahmani hili ni jina la Allah peke yake, linapatikana katika Suratul Fatiha hapa aya ya ngapi? Na Arrahim. Kwa hiyo tukisema kwamba tauhidul asma'i wasifati, maana yake neno tauhidu ni kumpwekesha, eh? Kwa hiyo tauhidul asma'i wasifati, tauhidi ya majina na sifa, kwamba peke yake Allah ndio Arrahman, peke yake ndio Arrahim. Ukisema tauhidul asma'i wasifati hapa umefanya bidaa ipi? Wewe ulitakiwa uamini kwamba haya majina ni ya Allah peke yake, na imo hii aya. Umezua vipi hapa? Hamna. Toka. Kwa hiyo tushapata rububia katika Suratul Fatiha, na tumepata, unakwenda mbele, Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Hii nini? Mfalme wa siku ya malipo, sifa hizi ndio yeye ndo peke yake. Ukisema peke yake yeye ndo anamiliki siku ya malipo, sifa hii, au sio? Yuko mwingine anaomiliki? Hii imetoka wapi? Bidaa hii ni imetoka kwenye Qur'ani.
Yani ubishi unauona hauna faida yoyote. Haya, twende mbele. Maliki nakuja nini? Iyaka, wewe tu ndo tunakuabudu. Tauhidul ibada. Ibada ni nini? Sawa? Kwa hiyo iyaka naabudu ndio tauhidi gani? Wewe tu, yani tu peke yako. Wanasema watu wa fani, at-taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasr. Haya maneno haya iyaka naabudu, kimpangilio wa kilugha nje ya Qur'ani, sentence hii katika nje ya maneno mengine ilitakikana hiyo hivi: naabudu iyaka, kwa sababu kwanza kinakuja kitendo, halafu ndo anakuja fa'il katika lugha ilivyo, halafu ndio maf'ulun bihi. Waliosoma lugha wanajua kwanza kitendo, halafu fa'il, halafu maf'ulun bihi. Sasa kilichopaswa kuja mwisho katika aya hii kimekuja mwanzo, iyaka, wewe. Sasa wanasema at-taqdimu ma haquhu ta'khir, kukitanguliza kitu ambacho haki yake ni kukichelewesha, yufidu al-hasr. Jambo hili lafidisha kufunga kwamba hii ibada haipaswi kwenda kwa mwingine yoyote isipokuwa. Kwa hiyo iyaka naabudu, wewe tu ndio twakuabudu. Kwa hiyo kuamini kwamba ibada anaabudiwa Allah peke yake, bidaa hii. Bidaa jamani, imetoka wapi hii aya? Si aya hii, ili kitu kiwe kibidaa kiweje? Kiwe kimezushwa hakimu kwenye Qur'ani. Tumefahamiana? Wallahu ta'ala a'lam. Naam, wa alaykum salam. Kwa upesi upesi, lakini hayo inshallah yatakuja mbele. Sawa? Lakini kumtaka msaada binadamu, ili ule msaada wako unaomtaka binadamu usiwe umemshirikisha Allah, unatakiwa uwe una mambo matatu. Sharti la mwanzo, an yakuna hayyan, yule binadamu unayemuomba ule msaada awe yuko hai. Akiwa kishakufa halafu wewe ukaenda ukamtaka msaada yule, maana yake unaamini yule huko aliko ana uwezo kama wa nani ambaye anaweza akakusaidia wewe huko duniani. Hilo la mwanzo. Sharti ya pili, an yakuna qadiran, yule binadamu unaoomba ule msaada awe ni mwenye uwezo, yani kile kitu unachomuomba kiwe ndani ya uwezo wa kibinadamu. Umefahamika? Yani sio kwamba kwa mfano bwana nunulie chipsi, uwezo wa chipsi hana, sio hiyo. Ule uwezo wa chipsi uko ndani ya uwezo wa kibinadamu, hana yeye pesa tu. Umefahamika eh? Lile jambo unalomuomba lile liwe liko ndani ya uwezo wa kibinadamu, hata kama yeye pesa hana. Sawa? Ukimuomba jambo ambalo liko nje ya uwezo wa kibinadamu, ni jambo la uwezo wa Allah, kisha ukamuomba yeye, bwana we, mimi nakuomba nikunjulie riziki, hili limo ndani ya uwezo wa kibinadamu? Halimo. Kwa hiyo ukimuomba binadamu jambo kama hili, umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la tatu, an yakuna hadiran, yule binadamu unayemuomba dua awe yupo hadir. La mwanzo awe yuko hai, awe yupo hadir, huyo hapo, au na mawasiliano naye ya moja kwa moja. Sawa? Huyo hapa unamuomba ule msaada, au hayupo hapa, labda yuko Dar huko, yuko Mwanza, yuko nje ya nchi, lakini una mawasiliano naye ya kumuomba kile kitu. Kwa hiyo kuna mazungumzo ya kumuomba kile kitu mubashara. Ikiwa huyu huyu yuko huko aliko huko Mwanza huko, sijui Dodoma, sijui wapi huko, hakuna mawasiliano, wewe ukakaa tu kipembeni, fulani huko uliko niletee na kuomba kitu fulani, tayari imeingia katika shirki, kwa sababu unaamini kwamba yeye hakuna mawasiliano yoyote, lakini wewe unamuomba, unaamini ana uwezo kama wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo anaweza kukuondoshea ile shida yako. Sharti tatu hizi imefahamika vizuri.
Kwa hiyo hizi, ukimwomba binadamu msaada, ukimwomba uokovu binadamu, yakitimia masharti haya, basi nakuwa wewe hujafanya shirki. Wallahu ta'ala a'lam, mengine tutakuja kuiona huko mbele. Ashhadu an la ilaha illa anta.